Mtazamaji wa Wasafi Media, tupo katika hifadhi ya wanyama Mikumi na tumefika hapa mara baada ya kuwepo na taarifa ya kuwepo na ajali ambayo imepelekea salfa kumwagika katika mbuga hii. Watu wengine wakawa wanazungumza mitandaoni ya kuwa wanyama wamepata madhara baada ya kumwagika kwa salfa hii. Sasa tumefika katika hifadhi ya Mikumi kuzungumza na wahusika wa hifadhi hii, kutaka kujua ni kweli kuna habari inayohusiana na kumwagika kwa salfa, lakini pia tunataka kujua ni kweli kuna madhara yoyote ya wanyama ambao wapo katika hifadhi hii kudhurika kutokana na kumwagika kwa salfa hii. Ungana nami, jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Tunataka tuzungumze sasa na wahifadhi wa hifadhi hii ya wanyama Mikumi.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi, Mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Matthew Michael Mombo. Waandishi wa habari, nadhani mlipata taarifa kupitia vyombo vya jamii kwamba kuna gari ambalo limemwaga dawa aina ya sulfa ndani ya hifadhi. Tatizo hili lilitokea usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, na sisi tuliona siku ya Jumatatu asubuhi watu hao ambao walikuwa wakisafirisha dawa hiyo walichukuliwa hatua za kusababisha ajali ndani ya hifadhi kwa kufainishwa shilingi 250,000 zikasababishwa na dawa hiyo. Kama mnavyoona ninyi wenyewe, ilianza kuondolewa jana na leo wamemalizia, kwa sababu ilikuwa imemwagika na kutapakaa kwenye vichaka vilivyoko pembezoni mwa barabara. Ilikuwa ni kazi ya kufanya kwa uangalifu ili kuhakikisha kwamba dawa hiyo yote imeondolewa. Tumejitahidi na karibu yote imeondoka kasoro punje chache ambazo bado tunaendelea kuziokota kuhakikisha kwamba hizo dawa yote inaondolewa. Tukio hili la leo, kwa bahati nzuri hakuna mnyama yoyote ambaye amedhurika na hakuna kifo chochote cha mnyama, lakini pia kwa sababu nilikuwepo wakati zoezi hili linaendelea kufanyika, imeonekana kabisa hakuna wanyama wote ambao wanakaribia maeneo hayo, ikionyesha kabisa kwamba dawa hii mnyama hawezi kula kwa sababu ya labda ladha yake. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi tu wananchi wote kwamba hakuna mnyama yoyote ndani ya hifadhi kwa tukio hili la leo ambaye amepoteza maisha yake au amekufa kwa sababu ya kudhurika na dawa hii.
Ajali hii wakati inatokea, hili gari lililosababisha ajali hii au lililosababisha kumwagwa kwa salfa hii lilitokea maeneo gani na lilikuwa linaelekea wapi?
Gari hili lilikuwa likitokea Dar es Salaam, barabara kutoka Dar es Salaam kwa maana ya Morogoro ikielekea kusini. Sasa ilikuwa inaenda nchi gani au inaenda mkoa gani kwa kweli nisingeweza kufahamu, lakini kwa mwelekeo imetoka upande wa Morogoro, Dar es Salaam kuelekea Iringa na kusini huko na kwenda. Mkakati wa kwanza ni huu tuliofanya sisi kama hifadhi kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwepo muda wote barabarani kufanya doria ili kupunguza kasi za magari haya yanayopita katika barabara hii. Kwa hii imesaidia kwa namna moja, kwa sababu kila tunapokuwepo basi magari haya hayaendi kwa kasi kama ambavyo yamekuwa yakifanya. Lakini la pili, tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya usalama, ulinzi na usalama kama jeshi la polisi mara kwa mara kwa kuwaomba kuwepo ndani ya eneo letu hili na kutumia tochi ya mwendo kasi ili kuweza kukamata magari yote ambayo yanakwenda kwa kasi. Na tatu ni kwamba kwa kupitia makao makuu ya hifadhi za taifa kulikuwa na mazungumzo kati ya uongozi wa hifadhi pamoja na TANROADS ili kuangalia namna bora ya kuweza kupunguza ajali hizi zinazotokea katika eneo hili la hifadhi ya taifa Mikumi. Na kilichofanyika hapa ni mwanzoni kulikuwa na aina mbili ya spidi. Mchana mwendo uliokuwa unaruhusiwa ni kilomita 70 kwa saa, lakini usiku kilomita 50 kwa saa. Lakini baada ya kukaa na kujadiliana, makubaliano sasa ni kwamba vibao vyote vinavyoonyesha kilomita 70 kwa saa vya mchana viondoke, basi mchana na usiku iwe ni kilomita 50 kwa saa. Kitu ambacho itaondoa sasa huu mkanganyiko wa mchana 70 na usiku 50, badala yake iwe ni kilomita 50 kwa saa kwa masaa yote 24.